Today, I want us to look at cursed money. This is a sermon that I continue reminding you, ili mnapofanya biashara in the marketplace, you may avoid these kind of things. Kuna treasures that if you gain them in the wrong way, na nitaanza na one that should not be gained in church. Hebu anza na hiyo cursed offering. Wacha nianze na hiyo. Nianze na wahubiri na watu wale wanafanya kazi ya Mungu, kuwaelezea kuna pesa ambazo zinaweza leta misfortune to a church. Kuna pesa ambazo kuna vile unaweza fanya kazi ya Mungu in a wrong way, uwe na misfortune kama mhubiri. Nataka msikize hii maana ni very important. The book of, tuanze na Jeremiah 48:10. Jeremiah 48:10. Kuna vile kazi ya Mungu haifai kufanywa na kuna vile kazi ya Mungu inafaa kufanywa. Hebu tusome pamoja. Cursed is he who does the work of the Lord deceitfully, and cursed is he who keeps back sword from the blood. Sitaelezea the B part, let me just explain the A part. Cursed is anyone who does the work of the Lord deceitfully. Mtu yoyote hufanya kazi ya Mungu na uongo, anatumia uongo. Bible inasema mtu huyo ana misfortune na maisha yake itakuwa ngumu. Na ndio unaona watu wote waliingia Kenya wakaanza huduma na uongo. Hata Nairobi walikuwa wanaangalia watu kitabu cha uzima kama majina yako imeandikwa. Nakumbuka huyo mtu, mimi nikiwa Nairobi, kulikuwa kuna pangwa laini kutoka bus station, watu in their thousands wakienda kumuona. Sitaki kumtaja kwa jina. Alikuwa analipisha watu kuangalia kitabu. Ni kitabu chake of course, black book ya kawaida. Alafu hapo ameandika andika tu majina. Alikuwa na mambo mengi sana, mambo mengi na mabaya. Na watu wanalipishwa kuangaliliwa kitabu sijui 5,000. Vitu vingi zinafanywa. Deceitfulness. Deceitfulness. Let me tell you, that man could gather thousands. Today nilifuatilia nikasikia anauza generator. Alikwisha anatengeneza generator zikiharibika za watu. Alikuwa mpaka na magari, amedanganya watu, amenunua magari, a fleet of cars. But today I hear he's begging, begging, living a miserable life. There is judgment when you do the work of God deceitfully. Kwa hivyo watu wale mnanisikiza na mnafanya kazi ya Mungu, msifanye kazi ya Mungu na uongo. Stop lying to the people of God. Stop manipulating the people of God. It is okay to take an offering for projects. It is okay to build churches. It is okay to give our tithes and to give our sacrifices. Lakini kuuziwa haradali moja ya kutoka Israel. Hii mbegu imetoka Israel. Ukiiweka kwa ulimi, hiyo ni uongo. You are lying to people. Cursed is anyone who does the work of the Lord deceitfully. Kwa hivyo kazi ya Mungu isifanywe na uongo. Niliwaambia Nairobi tulikuwa na waimbaji wanakuja, tunawapa nafasi waimbishe. Wametoa wimbo, sasa wanataka wapate support na tunawapa platform ya waimbe wimbo wao tukiwa lunch hour kama hii, tukiwa kwa ibada, wanapewa nafasi sasa kumejaa, na kwa hivyo wanaimba. But what they will do, some of those singers, not all, anakuja na watu kama 10 kwa ibada. So akipewa nafasi ya kuimba, amepatia hao watu 10 elfu moja moja, elfu moja moja. So akiimba, unaona mtu wa kwanza ametoka amebeba 1,000. Unaona huyo mtu sasa ni member tu wa kanisa. Unajua anakuja anamwekea hapa ama anaiweka hapo, anaweka hapo ionekane. Na niko na pesa hapa. Ana mwingine anakuja, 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 mwingine ametoka kona ile. Anakuja, anakuja, anamwekea hapa. Mwingine ako pale wamepangwa. Nilikuwa na pesa. Naye anakuja, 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 anakuja. Mimi nimebarikiwa na Mungu. Ndio unaona zinatoka toka. Anakuja, lakini wacheni niwaambie mahali imetoka. Niwaambie mahali imetoka. Leo nimeombea mke wangu. Kuna kitu alikuwa anataka. My wife. Kuna kitu alikuwa anataka. Nikamuombea, nikamuombea. Alafu nilipomalizia nikamwambia, you need to give now an offering because of those prayers. Sikujua, jua mama wana pesa.
My wife ndiye ametoa hii, sasa ndiyo hii. Mwingine anakuja, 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 anakuja. Anaweka hapo. Na alinibariki. Mwingine ndiye huyo mwingine. Mwingine anakuja, anakuja, anakuja. Okay, sitatoa tena. Sasa wakifanya hivyo, hebu kuku, before we knew what was happening, it was deceit on the altar, manipulation on the altar. Kuanzia hapo tukatoa sheria, sadaka yote inaletwa kwa madhabahu ni ya kanisa. Hata uwekwe hapa, uitoe, uwekelee hapa, ni ya kanisa. Hiyo mambo ikafanya nini? Kuna vitu ukiruhusu kwa huduma ukiwa mhubiri, huduma itaisha. Na mojawapo ni uongo kwa madhabahu. You shouldn't use this altar not only to manipulate people's money, but to abuse their freedom. This altar can be used to abuse people. Tumeona cults hapa Kenya zinainuka. Shakahola hatujaisahau. Watu waliuza vitu vyao, wakishauza yule mtu akishajua umemaliza kila kitu anakuambia ufunge mpaka ukufe. Nimeona juzi akipiga piga kelele, sijui nini. Huyo mtu hafai kutoka jela. Whatever he did was wrong and he does not represent us as pastors. So whatever happened was, huwezi ua watu hundreds. Hata serikali iliaibika ikaona iache hiyo maneno. Unajua ingeaibika. So ndio uliona walifunika hiyo maneno iishe. Maana the people who died there were many. Watu mpaka my hostess. Akihakikisha umemaliza kila kitu ya vitu zile umeuza zote, sasa anakuambia funga mpaka nini? Ukutane na Yesu, unakufa huko. That is manipulation. Cursed is anyone who does the work of God deceitfully. Hatufai kuhaya wheelchair, tunazileta crusade, tunakalisha watu, tunasema wametembea. Wacha wakutembea watembee kwa kweli, lakini si kukalisha mtu hapo. Mumeona mpaka mambo ya mtu analipwa, anawekwa kwa jeneza na hajakufa, anaitwa Elliot. Alikuwa anaitwa Elliot. Elliot. Sasa walipofuatilia, alikuwa anafanya kazi fulani kwa mzungu. Alipotea hiyo siku ya kukufa ndiye alipotea kazini. Sasa akaletwa kwa jeneza. Mochari ile ametolewa, hakuna, hiyo jina ni fake. Hiyo gari imebandikwa, gari ya mochari ni stika imewekwa. Alafu nyote mnaambiwa ndio huyo Elliot. Akaamuka, alikuwa amekaa hivi. Akaamuka anaangalia watu. Sasa hiyo wajua ukipewa milioni 1 uambiwe ulale kwa jeneza dakika 15. Honestly speaking, najua ile iko jua jua jua. Nakwambia vijana wengine wa kujenga. Mtu anajenga mkono mahali analipwa 500. Agongwe milioni 1 alale kwa jeneza dakika 15. Nakwambia utalala. Utalala hapo. Sasa hiyo kesi ilipotokea, huyo jamaa kufuatwa akatoroka. Mpaka leo hajaionekana. It is wrong. Hata kuna sadaka hatufai kuchukua. Biblia inasema tusichukue sadaka ya kahaba na sadaka ya ushoga. It is in the Bible. Hizo sadaka hazifai kuletwa kwa madhabahu. Hebu nipatie hiyo mstari, inasema you should not take an offering of a dog or a harlot. So kazi ya Mungu kuna vile inafaa ifanywe. So pesa zote zimetolewa kwa madhabahu kupitia uongo zina laana. They have a curse. They have misfortune. Zitakuja kubeba kila kitu chengine ambacho uko nacho. Kuna pesa unaweza leta kwa mikono yako, biashara yako ishe, kazi ya mikono yako isambaratike. Na one of it, nimeambia watu mapema mapema, ni kufanya kazi ya Mungu na uongo. Na Bible inasema Deuteronomy 23:18, you shall not bring the hire of a harlot or the price of a dog or a sodomite. Do you see that? A sodomite into the house of the Lord your God as payment of your vow. For both of these, the gift and the giver, are an abomination to the Lord your God. You shall not bring the money of prostitution to the house of God, or gayism, sodomites.
Lesbianism, any income from pornography, hiyo income Bible inasema it is an abomination, isiletwe kwa nyumba ya Mungu. Kwa hivyo hata kama tutaombea kahaba waokoke, pesa ya ukahaba isiletwe kanisani. Praise the Lord. Na ndio sababu Mombasa kufanya kazi ilikuwa ngumu, maana msichana mmoja ako na wazungu watatu, anafanya usherati na wao wanamlipa, alafu anakuja na hizo pesa anakugawia wewe pastor ili umuombee apate mzungu mwingine. It was me time ile nilikaa Mombasa, injili ya Mombasa ilikuwa ngumu sana kwangu. It was very difficult because I was a young man fasting 21 days, living a holy life. Lakini watu wale wanakuja church na kuambia, unaona tusichana twengine akona boyfriend hapa Kenya ama mume, hata ameolewa, lakini wamepanga yeye na mume wake wamepanga wakule wazungu. So wakati mzungu anakuja, mzee anahama wiki 2, mzungu analalia kitanda yake na analala na mke wake, lakini ni agreement. Pesa anatoanisha huyu mzungu, mama ananunulia mzee wake gari. Hiyo ni Bible inasema it is cursed money. Na msikasirike kwa kusema kuingia Mombasa raha kutoka. Wanasema kutoka nini? Ya, Mungu atusaidie. We have to live. Na neno hili ni nyama. Hii sio mboga. Hii ni nyama. Kuna mambo tunafaa tubadilishe for longevity of our prosperity. Ili hii madhabahu ikae Nakuru miaka na miaka na iponye magonjwa ya kansa, iponye magonjwa ya watu walio na shida. Mtu akija hii kanisa anasaidika, akiinua mikono maisha yake inabadilika. Lazima tuwe na ukweli kwa madhabahu. When the truth is on the altar, it will heal the city. I say again, when the truth is on the altar, it will heal the city. Ukija upige magoti hapa na uko na ugonjwa fulani, kama kuna mama mmoja nimekumbuka, amekuja hapa ameponywa kansa. There is a lady who is here na alinipatia hiyo testimony, nikamuuliza, would you like to give a testimony? Hata nilikuwa nimesahau. If she is here, I'm going to give her 5 minutes before we end the service. She came here, amefanywa chemo, amepitia hizo vitu zote, alikuwa ameambiwa ajitayarishe, she is going, she has recovered. You can't even imagine it's her. She's walking in the city fully healed. Na alikuja kumtafuta Mungu hapa. Lakini tukianza mchezo mchezo hapa, hiyo nguvu inaponya watu inaondoka. Mnaachiwa mataa, mnaachiwa bendera, mnaachiwa haleluya maspika, mnaachiwa bum bum bumbu zenu. Mungu anaondoka hapo. Andika hii Proverbs 10:2. Proverbs chapter 10:2. Look at this, Proverbs chapter 10 verses 2. Kuna sources za pesa hufai kutafuta. Can we read together? 1, 2, go. Treasures of wickedness profit nothing, but righteousness delivers from death. Treasures of wickedness do what? Profit nothing, but righteousness delivers from. Kama unaandika mahali, money of that is gotten through wickedness, it has a curse. Money that is gotten through wickedness, treasures of wickedness profit nothing, but righteousness, moral, spiritual rectitude in every area and relationship delivers from death. Kumaanisha kifo kikija hakiogopi pesa, kinaogopa a man of integrity and a righteous man. Ukiishi maisha ambayo yamesimama vizuri, righteous life, earning honest gain and profit, you will live long and enjoy your wealth. There will be no misfortunes. There will be no regrets in your life. You will live a very good life to old age. Billy Graham amehubiri dunia mzima, doing the right work of God without manipulating people.
Asking people to give towards projects, supporting the work of God in the right way. He died at 100 years, surrounded by great, great, great grandchildren. A man who lived life. And when he was asked, what do you regret about life? His regret was only one. Can I tell you which was that? He only had one regret. He did not spend enough time with his children. That was the only regret he had. Na niliposoma hivyo, I decided before my children sleep, they have to see my face. They have to see my face. I don't want to become an old preacher. Nikigeuka hivi nikiulizwa, what do you regret about life? Niseme, I served God well, but I did not treat my children well. Kuna mhubiri juzi amehubiri akasema ya kwamba alijua alikosea mahali na watoto wake kwa sababu watoto wake wanamuita sir. They don't call him dad. They call him sir. Akiwaambia, come here James, anasema yes sir. Can you go bring me my shoes? Yes sir. There is no relationship of dad. They don't call him dad. They call him sir. He became a boss to his children because he is powerful. Na akaconfess you akasema, I regret that I did not spend my time with my children. I spent time with other people's children. Baby dedication, birthdays ya watoto wengine, lakini birthday ya watoto wangu siko, which is true. Mhubiri anaitwa, mtoto ni ako hospitalini mgonjwa, ako huko. Mtoto wangu ana graduate, mhubiri ako wapi? Kwa graduation party. Lakini akiitwa watoto wake wanahitaji kitu shule, haendi. Anawaombea hawa mko hapa, mkumbuke your family is very important. Your family is very. Msikae hapa mkisema ati tunaenda Zayuni. Pamoja na Zayuni muangalie watoto wenu na wake zenu. Maana mimi hamwezi nioa. Mkipoteza wake zenu mtaenda wapi? Kaeni na wake zenu. Mimi naangalianga wangu, muangalie wenu asipotee. Si nimewaambia vizuri? Praise the Lord. Tumesoma wapi? Proverbs 10 verses 2. Treasures of wickedness. Proverbs 21 verse 6. Proverbs 21 verse 6. May God help us. Hey, listen men, kabla niondoke kwa hiyo point. Listen to me if you're a man. Your children will not remember the toy you bought for them. They will not remember the gifts you brought them. They will remember the time you spent with them. Hakuna, hata mimi siwezi kumbuka toy. Si, wewe kuna toy yoyote unakumbuka? But the memories ya kuangalia high school, siku ya visiting, siku ya nini? Unaangalia gate hivi unaona hakuna mtu amekuja. Unagawiwa mikate na machapati na wenzako, unaenda unaketi na wazazi wao unakula. We have such memories, some of you. When you are in high school, mzazi hakukuja. It is the truth. So we kama ni mwanaume, wacha kushinda ati wacha nafanya kazi na bidii, ununue ma PlayStation. They don't need PlayStations, they need you. You are more than a PlayStation. Spend time with your children. Spend time with your children. Apia shule, wakati kuna itano parents, tunatumanga wa mama, enda wewe kama mzee. Mimi nimeenda one day, watoto wangu wana swim. Napigiwa simu mingi, Bishop tunakutaka hapa, tunakutaka hapa, mpaka nikazima simu. Ka! I need to focus on my children. My son alikuwa amenisubiri maana wana swim competition. Nikazima simu niwe competition hiyo ya watoto wangu. Nakwambia walipiga hiyo maji. Wakinisikia hapo, nilikuwa nasema go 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 go. Wangu wa kwanza akawa number 1. Wa pili akawa number 2. Wakitoka kwa hiyo maji wanaona sura yangu. I'm telling you, they will never forget that. Lakini sasa wewe mhubiri huko unatoa mapepo sijui Sogonoi, unatoa mapepo sijui Saraga. Ni kama wewe uliambiwa wewe ndio wa kutoa mapepo yote hapa duniani. Mapepo ingine wachana nayo. Hukuitwa uhami. Kama Mungu ameruhusu hii mapepo izunguke zunguke, wewe ni nani ushinde hapa? Unasema unafagia wachawi wa Nakuru. Mimi siwafagii. Na deal na mahali niliitwa nifanye kazi. Kuna mtu alikuja kuniambia tushike wazimu wa hii Nakuru, tushike wazimu wote tuwalete hapa. Nifanye nini na wao?
Ni wapi Yesu alishika wazimu wote akaanza kuwaombea? Mimi hata nikikutana na wazimu, kama roho hajaniambia niombee, mimi navuka barabara. Aende na uwazimu yake na huko na mimi niende. Listen, you are not the savior of the world. Jesus saved the world. Become a father to your children and a good husband to your wife. Unakula nyama, unapiga kuona mpira. Haya, narudi hapa. Hapo nimesaidia. Maana hata mimi nilikuwa na hiyo shida. Nikiongea hivyo si kwamba niko perfect. Hey, mimi niliitwa na mzee mmoja anaitwa Kenywa, mzee. Kitambo mimi I used to travel. Hey, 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 hey. Unaniona wapi Dubai? Unaniona wapi America? Nazunguka nikitoka huko. Unanisikia niko South Africa, nazunguka. Huyo mzee akaniita akaniambia, na nilijua ni kweli anaongea, maana kuna kijana, kuna rafiki yangu anaitwa Kevin. Akaleta shopping kwangu. Sikuwa vile analetea pastor. My son akafikiri Kevin ni baba yake. Maana ni mweupe kama mimi. Anaruka, hey, daddy, daddy. Nikajua sasa kama mtoto anasahau sura yangu. Huyo mzee alinichukua akaniambia, nataka uweke kofia ya pastor chini. Nataka nikupeleke shule inaitwa Man Enough. Nataka ufundishwe kuwa mwanaume. Maana watu wengi hawajui kuwa mwanaume nini. Nataka uende mpaka ugraduate. Mimi niligraduate kuwa man enough. Kwamba nikaambiwa nibadilishe globe. Hakuna kitu sikufundishwa. Nilifundishwa kupanda stool. Unaacha mke wako aanguke. Akijaribu hajui stima. Anapanda huko anaanguka. It is the job of a man kuhakikisha bulb imebadilishwa. It is the job of a man kulala pande ile mlango iko ili mwizi akiingia akugonge kwanza kabla hajafikia. Nilifundishwa the 5 things you should not become as a man. Number 1, don't become an abusive man. Don't become a controlling man. Don't become a passive man. Passive ni wale wanakaanga tu, haongeangi kwa nyumba, inatawaliwa na mama, hatoi sheria kwa watoto. Don't become what? Abusive, controlling, passive, a man who behaves badly. Unakojoa kwa curtain ukiwa umelewa. Muko. Watoto wakiwa hapo unafikiria ni choo, mpaka unaona watoto wanaambua na baba mama yao, ndo endeni, endeni. Kama kuna mama mmoja alikuja kuniona Nairobi, ananiambia mzee wake anasahau choo iko wapi. Kwa table room anatoa suruali, anaenda, hey, wewe tiga tiga tiga, wacha sio hapo, kuja nikupeleke. Behaving badly. Ya tano nimesahau. Haya. Nikikumbuka kesho nitawaambia. Can we continue from there? Proverbs 13:12, 13:11, nimalize hiyo. Nimalize hiyo ingine nitaongea from there. Proverbs 13:11. Kwa hivyo tumesema number 1, cursed offering, cursed money, wicked money, money of what? Tulikuwa tumesoma hiyo ingine. Haya, tusome hii kwanza. Wealth gained by dishonesty will what? Be diminished, but he who gathers by labor will increase. Hebu andika dishonest money. Pesa ya dishonesty. Unatupanga panga hivi, unatuingiza box. Unatunyang'anya pesa. Bible inasema it will diminish. Itaoza hiyo utajiri. Hiyo utajiri itaoza. Money gained by dishonesty. Proverbs 21:6. Proverbs 21:6. Getting treasures by a lying tongue is a vapor driven to and fro. Money gained by lies, deceit. Kama unaandika mahali. Money gained by deceit. Kwanza watu wale mnadanganyanga watu, mnachora chini, sijui mnafanya fanya vitu hapo, mnatuzia dawa sio za kweli. Ni chokaa mumegonga gonga. Deceit. Mtu yoyote hutumia lying tongue kutajirika. Bible inasema it is vanishing mist and a deadly trap. Kutumia uongo. Yaani una twist, una twist, una twist, una twist. Finally unapata pesa. Una twist, una twist, una twist, uongo. Securing treasure by a lying tongue is a vapor driven to and fro. Those who seek them seek death. Uongo. Kutumia uongo. Kutumia uongo, deceit. How many people have gotten riches through what?
Deceit. Na ya mwisho Proverbs 28:8. Proverbs 28:8. One who increases his possession by usury or extortion gathers it for him who has pity for the poor. Income from charging high interest rates will end up in the pocket of someone who is kind to the poor. So watu wale mko na Shylock hapa muwe careful. Unakuja unanipa 10,000, inazaa ingine 20 within a week. He who is charging excessive interest and who by unjust efforts to get gain increases his material possession gathers it for him to spend who is kind and generous to the poor. Bible inasema even if you are dealing with lending people money, don't use excessive what? Interest ile itafanya washindwe kulipa. Si unajua inafanyikanga hivyo? Ushaichukua pesa mahali Shylock inakukimbiza mpaka inakufagia kila kitu. Hello? Unasikia, mimi nakumbuka mhubiri mmoja alikuwa na gari na shida, akaenda akachupeana gari 100,000. Na kwambia hiyo pesa ilizaa mpaka akanyang'anywa gari ya kitu 800,000 ikaenda. Ni ukora hiyo. That is thuggery. That is stealing. Hata nimekutana na yule jamaa huwa anawapatia story, aliwekewa bunduki hapa. Aliwekewa bunduki hapa mpaka nilikuwa lunch wananionyesha ilikuwa imejichora hivi. Shylock ilizaa ikazaa, wakamnyang'anya kila kitu. Sasa wanamkimbiza bado. Mpaka nikamwambia hame Nairobi aende kwao. Na alinisikia akahama. Maana alikuwa anawekewa bunduki, anazungushwa town akiwa amefinyiliwa bunduki hapo. Na pesa already ushailipa. Sio kama ushaona ushachukua 100,000 unalipa yote, sasa unaanza kulipa ma interest zingine ambazo sio za kweli. Na ndio hii imeandikwa hapa. Watu wale hufanya hivyo, Bible inasema utajiri huo unalaana. So get what you are getting by an honest way. Mi naomba unapofanya kazi Nakuru, tuache haraka ya kutaka kutajirika. Let's do it in the right way. Let's do it in the right way. May you labor, may you work until you gain wealth. Usitumie mbinu za ukora ili kwani nani fulani si yako na ametajirika na bado anajenga magorofa. Sikiliza, uta notice kama huyo mtu hatakuwa na ugonjwa ingine mbaya, watoto wake watakufa. Unaonanga kwa hiyo familia kuna mavitu. Huyo mtu anashikwa na ugonjwa ingine fane. Ugonjwa, kiugonjwa hakina tibabu na dawa hapa Kenya. Mpaka anaenda India kuangaliwa ni nini, anaambiwa hii utaishi nayo. Niwaambia kuna mmoja nilisikia kuna ugonjwa ya maji, haezi oga. Yaani maugonjwa fane, haupati ugonjwa ya kukohoa, unapata kiugonjwa ingine fane. Kama sasa Michael Jackson alikuwa haezi lala, anakaa hivi macho mpaka inachoka, inabidi adungwe sindano ili afanye nini? Hawa watu unaona wanafanya mavitu, wanaharibu watu, wanauza chang'aa. Hebu chunguza maisha yao. Wacha kutamani ile gari anaendesha. Besides that gari, muulize how is your life. Muulize tu hiyo swali. Mimi nimedeal na matajiri. Nimeitwa mpaka kule milimani niombee matajiri. Lakini ukiangalia maisha yake, ili apate hiyo mali yote ameumiza watu. Lakini na yeye kiugonjwa ile yako nayo mpaka unashangaa. Kiugonjwa. Na bado unamuombea na anakufa. They die. Instead of dying young and early, may you be honest with life. I'm telling you, you will enjoy Nakuru. Utazeeka ukiwa hauna meno 6 7, unaenda Seychelles, unasafiri unaenda Zanzibar. Ukiwa mzee wa miaka 8 uko sawa, healthy, watoto, grandchildren, umebarikiwa, yani umezungukwa na mambo mazuri. Tutoto tutoto tunafanana na wewe. Unainua familia imebarikiwa, iko na wingu la Mungu. Lakini hao wote unaona hata wanasiasa wanafanya mambo mbaya mbaya. Look at their family, they are tears. Kuna machozi mengi sana. Afadhali wewe unayeuza kioski yako, afadhali wewe unauza kibanda yako, Afadhali wewe unaamka asubuhi unafanya bidii, unaweka pesa halali kwa mkono wako, kwa mfuko wako. I guarantee you, you'll see old age. And not only old age, a peaceful life and a peaceful old age. Hawa watu walitunyang'anya na desi, wafuate leo. Unaona hawa watu walitunyang'anya desi, ni ipi ingine ilikuja? Fuata, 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 fuata watu wale walikula hiyo pesa. Utaona. Maana when the population cries, hata ninaambia hawa walichukua pesa sijui wa wapi hawa sijui wanapeleka watu, walikuwa wanaenda wapi? Finland. Wamama wanauza mashamba, shamba la inheritance, ati ili mtoto wake aende Finland. Alafu mtu anachukua hiyo pesa ananunua Mercedes. I tell you, I am not a prophet of doom. Huwezi chukua shamba ya mtu umunyang'anye ununue Mercedes. Either hiyo Mercedes ikuue because it is a cursed object, ama uwe magonjwa, hautafurahia hiyo Mercedes. You be a sickly man, beaten down by life. Ati wacha tuipeleke kanisa tujioshe nayo. Mungu sio Adhumani. Mungu sio Njoroge ati umulete sadaka umuhonge. Hahitaji pesa yako kumuhonga. Na ndio unaona Zakayo anasema nitarudisha. You know there is a place of returning. Kuna kuokoka mpaka unaanza kurudisha. Kuna mama alikuja lunch hour moja hapa, nikihubiri nikasema umenyang'anya watu pesa nyingi sana na haujaru. Alikuja na kitabu akanionyesha, hawa watu wote nilinyang'anya pesa. Nikamuuliza uko na uwezo wa kuwalipa? Akaniambia ndio. Nikamwambia nataka tutembee na watu hawa wote tuwalipe pesa zao. Akaja anatik, nimelipa 10, nimelipa 20, akamaliza hiyo list. Akaja na hiyo kitabu hapa akiwa amemaliza, nikamwambia inua mikono sasa, nabariki kazi yako. Today she's one of the richest women in this, sitaki kumtaja, in Nakuru County. She's making it big. She's not our member. But I'm telling you, when she did return what she had taken from people, ukora na wizi wa kufanya watu walie, today amepanda juu. Sasa geukia jirani, muulize umenyang'anya wangapi? Mi naomba Mungu abariki kile ulicho nacho kwa mikono yako. May God multiply the little you have and may God give you wealth. Na wacha kujicompare na watu wengine. Comparisons ndio zimefanya watu wengi waingie kwa tamaa. Hata kama kuna watu wanaishi maisha ya juu, maisha makubwa. Mi kuna wakati I had friends in Nairobi ambao unasikia wanasema wanaenda 5 countries at a go. Nikaona hiyo ka group kananiweka pressure sifai. Nikatoka, kalikuwa ka group ka watu wealthy Christians. Nikatoka hiyo group. Nitosheke na uji yangu nyumbani. Maana nilikuwa nimeanza kupata pressure, naangalia wamefika wapi. Hata mimi nafaa kuwa huko. Hiyo ndio itafanya uje hapo. Anyway, inua mikono. Omba dakika moja umwambie Mungu, nisaidie niwe na mikono iliyo misafi mbele zako. Oh Mungu, niekee Job ambayo inasema tunapoomba, he that has clean hands shall grow stronger and stronger. Niekee hiyo mstari. Tunapoinua mikono yetu dakika mbili tu alafu tumalize. Inua mikono yako mwambie Bwana, let me have clean hands before you. Niwe na mikono safi. I can't hear you pray. Mwambie Mungu nisaidie. Nisaidie. Nisije nikajenga maisha yangu kwa usherati. Nisigain my wealth through immorality. Nisigain my progress through wickedness, dishonesty, a lying tongue, wicked money. Oh God, I pray in the name of Jesus. Oh God, we pray for clean hands. Sanctify our hands. Cleanse our hands. Purify our hearts. That we don't do things that are wrong. We don't take advantage of people. We don't manipulate people. We don't lie to people. Father, I pray in the mighty name of Jesus, the Lord, as we are doing business out there, as we are doing work out there, may we do it right. May we do it right. May we do it right in the name of Jesus. May we do things right. May we be honest in what we are doing.
May we gain wealth in the right way, because money cannot deliver us in times of trouble. Money cannot deliver us in time of death. But the Bible says righteousness delivers a man from death. Righteousness delivers a man from death. Righteousness delivers a man from death. May righteousness deliver you from death. May honesty deliver you from death. Oh yes, may you do things in the right way, and may you be delivered from death. In the mighty name of Jesus. Job 17:9. I want you to read it, and this should be your prayer today. Yet the righteous will hold to his way, and he who has clean hands will be stronger and stronger. May you be strong. May you have clean hands. May there be no blood in your hands. May there be no dishonesty in your hands. May there be no wickedness in your hands. May there be no lying in your hands. May the Lord sanctify and cleanse your hands. And from today, may you become strong. May you become strong in this city. May you become strong in this country. May the Lord take you where your people cannot go. Whatever you plant shall grow, and you shall have a harvest in your life. Because the blessing of God adds no sorrow. The blessing of God will rest upon you, and there will be no sorrow. I declare again, may you receive the blessing of God, and there will be no sorrow. I repeat the last time, may you receive the blessing of God, and there will be no sorrow in your life. In the mighty name of Jesus, you are blessed. Go prosper. Go work with your hands. Go increase every day. In the mighty name of Jesus, we pray and do believe. And all of us, we say, amen, amen. I want us to give our offerings as we go. And as you give, I declare in Jesus' name, may you walk in divine provision. Whatever you need in this city, may you receive it. Whatever you plant, may it grow. I declare, may you have favor of acceptance, visibility.